Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Kuna mengi ya kujifunza pale unaposhika simu yako na kuingia mtandaoni. Iwe ni kupika, kuvaa, kulima, kusoma, kucheza, kuimba na hayo unayojua wewe. Kila kitu unachokikuta kwa namna moja au nyingine humsaidia mtu kwa kumpa ujuzi na kuutumia ujuzi huo kufanya maendeleo katika jamii yake. Lakini ndani ya mitandao hiyo kuna mambo machache ambayo lazima itakuwa mara yako ya kwanza kuyaona. Nikukaribisha katika chaneli yetu ya Mega TV Online na nikukumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe na kugusa hiyo alama kengele, subscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu na video zetu ambazo tunakuwa tunaziweka, habari zinazo trend, simulizi kama hivi za kusisimua na kadhalika. Kwa miaka 26 Baby John Musamba aliishi na siri kuu ambayo hakuwahi kuifichulia hata marafiki zake na jamaa. Ni siri ambayo ilitunzwa kwa karibu sana na wazazi wake na jamaa wachache wa karibu, lakini tangu ajitambue na kufahamu kwamba kuna jinsia mbili, ilibaki kumsumbua usiku na mchana. Kwa kiwango fulani hivi kulikuwa na kidokezo kuhusu siri hiyo kwenye jina ambalo wazazi wake walimpa. Lakini nani anaweza kudhani kwamba jina linaweza kuwa na fumbo lisiloweza kufumbuliwa na watu wa nje? Ni fumbo ambalo hata ulitolee mji ni vigumu kulifumbua bila muhusika kuwa na nia ya kuifichua. Baby John Musamba mwenye umri wa miaka 26 alizaliwa katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam, Tanzania. Lakini badala ya furaha ya wazazi wake kujaliwa mwana iligeuka mshangao. Mtoto wao alikuwa na maumbile ya ajabu. Baby John Musamba alizaliwa bila sehemu za siri za mtoto wa kiume au wa kike. Wazazi wa Baby John Musamba walichanganyikiwa na hawakujua jina stahiki la kumpatia mtoto wao. Baada ya kutafakari na kujadiliana kwa kipindi kirefu, waliamua kumpatia jina la Babi. Kwa kawaida angekuwa wa kike pengine wangemrithisha jina la babu, na angekuwa wa kike jina la bibi pia. Sasa amefika maraika ambaye si wa kurithishwa babu wala bibi. Waliamua hawe wote wawili kwa pamoja, wakampa jina la Babi ambalo ni ufupisho wa jina la babu na bibi. Baadaye kwa kuandikiwa, kwani latamkwa kwa njia sawa, Musamba akawa Baby. Kulingana na Musamba, ameficha hali hii kwa muda mrefu sana na imekuwa siri kubwa aliyokuwa nayo, ameficha baina yake na jamaa zake wa karibu. Nilielezwa kuwa uamuzi huo ulifanywa kuwakilisha babu na bibi ili katika siku za usoni, iwapo maumbile yangu yangedhihirisha jinsia kati ya kike au ya kiume, ningeitwa babu kama ningeashiria kuwa mwanaume. Anasema ikiwa maumbile yangu yangejidhihirisha kuwa ya binti, ningepewa jina la kibibi. Ila hadi sasa bado sina jinsia yoyote iliyojidhihirisha, iwe ni ya kike au ya kiume. Changamoto za maisha ya utotoni ya John Musamba. Aliamua kufahamu hali yake pindi alipotimiza miaka 5. Hivi ndivyo alipogundua kwamba alikuwa tofauti na watoto wengine. Wakati huo wazazi wake walimpa nasaha ya kujikubali alivyo, na anasema kuwa jamaa zake wa karibu walisimama naye na kuhakikisha kuwa wamelinda kile kilichokuwa ni siri ya maumbile yake. Anasema kuwa changamoto kubwa zilikuwa akiwa shule ya upili, kwani alikuwa kwenye bweni. Nguvu nyingi alizitumia kuficha hali yake, kwani alijitambua kama binti. Anasema kuwa miaka yote aliyosomea huko hakuna aligundua kuhusu kasoro iliyopo katika maumbile yake. Baby aliandikishwa kama mtoto wa kike alipozaliwa na hata kwenye vitambulisho vyake vya kuzaliwa vimenakiri hivyo. Alipozaliwa wazazi wake walihesabu watoto wao kama mabinti wawili na kaka watatu. Hata hivyo, kwa ndani familia hiyo ilihesabiwa kuwa na binti mmoja na kaka watatu na yeye ambaye ana jinsia yenye utata. Baby John Musamba anasema kwa maumbile yake ya ndani kama viungo vya uzazi wa kiume wala vya kike hana, sehemu ndogo tu ya kwenda haja ndogo. Kati ya sehemu hiyo na sehemu ya kwenda haja kubwa ni mfupa tu. Pia anasema kuwa hana matiti, ila muonekano wake una umbo la kike. Baby John amefanyiwa uchunguzi mara nyingi maishani, akiwa na miaka 2, akiwa na miaka 6, 10 mpaka 20. Nyakati zote uchunguzi umebaini kuwa hana viungo vyovyote vya kuashiria kama yeye ni wa kike au wa kiume. Musamba aliishi katika Kuificha siri yake hadi alipochukua fomu za shughuli ya mchujo wa bunge alipojaza kuwa mtu asiyekuwa na jinsia. Musamba kwa kujitambulisha kama binti, lakini anasema kwamba amechoka kuishi na siri hiyo kuhusu maumbile yake ya uzazi. Tarehe 23 Julai mwaka 2020 aliutangazia ulimwengu kwamba yeye si mwanamke wala mwanaume. Hafla yenyewe ilikuwa ya kujinadi kwa watu ili wampigie kura awe mgombea wa chama kimoja cha siasa nchini Tanzania katika uchaguzi wa mwezi Oktoba. Nilifahamu wakati wangu wa kuelezea ulimwengu kuhusu maumbile yangu ulikuwa umefika, kwa kuwa nimeishi kuficha maumbile tofauti kwa miaka mingi. Anasema, ninafahamu changamoto zinazowakumba watu walemavu, hasa unyanyapaa. Kwa hivyo nilitamani niwe kipaumbele kuhamasisha jamii kama kiongozi bungeni. Ndoto hiyo hata hivyo haikutimia. Musamba anasema matokeo ya kura yaliashiria kuwa alipigiwa kura moja pekee kwenye mchujo na kura tano ziliharibika. Lakini jinsi habari zake zilivyopokelewa pia zilimshangaza mwanadada huyu. Anasema kuwa katika umati huu ambao kulikuwa na wanahabari pia, wengi walilia na kushangazwa na habari hizo. Hata swahiba wake wa karibu kwa jina la Esther aliyemfahamu kwa miaka mingi pia alichanganyikiwa kusikia kuhusu maumbile yake. Tumekuwa marafiki na Esther, rafiki wake wa karibu, lakini sikuwahi kumueleza kuhusu maumbile yangu. Yeye alijua kuwa mimi ni mwanamke kamili, na wakati mwingi alikuwa ananiuliza kuhusu maisha yangu ya kimapenzi, ila nilikuwa nampeleka hivi hivi na maneno. Anasema tangu wakati huo hatujaonana, ila tunazungumza kwa simu karibu kila siku. Musamba alisema japo ulimwengu ulipokea habari hizo Julai, baadhi ya jamaa zake wa karibu wameishi kujua alivyo Baby John Musamba. Mwanadada huyu anaomba serikali iweke sheria zinazowatambua watu kama yeye. Musamba angependa maisha yake ya kimapenzi yabaki faragani kwa sasa hivi. Kulingana na daktari wa afya ya uzazi wa wanawake nchini Tanzania, Dr. Beno Mwambe, hali hii kwa Kiingereza hufahamika kama Disorder of Sex Development DSD. Hii ni hali ya viungo vya uzazi kukosa kukomaa. Anasema kuna aina nyingine ya ugonjwa unaojulikana kama Mayer-Rokitansky Kuster-Hauser MRKH syndrome ambao unahusu mwanamke kukosa viungo vyote vya sehemu za uzazi. Daktari anaongeza kuwa hali hii inatokea mara chache sana kwa watoto wa kike, kwa wastani mtoto mmoja kati ya 4500 wanaozaliwa. Hali hii inasababishwa na mabadiliko katika vinasaba vinavyohusika katika ukuaji wa viungo vya mwanamke. Na je, marekebisho yanaweza kufanywa? Dr. Beni anasema kuwa inategemea usugu wa hali yenyewe. Kwa mtu ambaye viungo vyake vya uzazi havijakuwa vizuri, basi mtu anaweza kufanyiwa upasuaji na kurekebishika tatizo lake. Kwa mtu ambaye hana kabisa, kwa mfano Bi Musamba, matibabu yake yanakuwa magumu, hususan kwenye muundo wa tamaduni za kijamii ya Afrika zilivyo. Aidha, daktari anasema kuwa nchi za ng'ambo hufanya marekebisho hata kumpandikiza mwanamke mji wa uzazi wa mtu mwingine na hata kutengeneza uke. Mwathirika anaweza kufanikiwa hata kushika na kubeba ujauzito baada ya upasuaji na tiba ya homoni. Kama ilivyo ada, hakuna kizuri kisichokuwa na mwisho, na huu ndio mwisho wa simulizi hii tamu na yenye kusisimua inayomuhusu Baby John Musamba. Alizaliwa akiwa hana viungo vinavyotambulisha jinsia yake ya kike au ya kiume. Nikukumbushe kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hapa channel yetu, unachotakiwa kifanya ni kusubscribe, yani gusa hayo maneno mekundu chini ya video yako kabisa iliyoandikwa subscribe, na kisha unagusa na hiyo alama ya kengele, kisha una turn on ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video au simulizi zetu ambazo tunakuwa tunaziweka na habari ambazo zina trendi hapa hapa ndo mara pake. Hii ni Mega TV Online. Usisahau pia kutufollow katika page yetu ya Instagram Mega TV Online, lakini pia page yetu ya Facebook Mega TV Online. Mimi nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu.